Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, karibuni tena Fatys Cooking. Tunaendelea na recipe zetu na leo nawaletea upishi wa waffles. Karibuni. Hayo hapo ndo mahitaji yetu tutakayotumia. Tutatumia unga wa ngano vikombe viwili, maziwa ya maji kikombe kimoja, mayai ya size mawili, samli nusu kikombe, sukari tutatumia vijiko viwili, arki ya vannila nusu kijiko. Na kwa kutengeneza waffles inabidi lazima uwe na mashine yake kama hiyo, na pia tutatumia baking powder. Kwa kuanza, tutaanza kuchanganya ingredient zetu zote kavu kwenye unga. Kama hivyo mnavyoona, nimeweka baking powder na hapo naweka sukari vijiko viwili. Unaweza ukaongeza sukari nusu kijiko, ila usizidishe zaidi ya hapo, la sivyo waffles zako zitakuwa zina sukari sana. Baada ya kuchanganya vitu vikavu kwenye unga, tutaweka kando na tutachukua bakuli jengine. Tutaanza kuweka siagi. Siagi nimeiyayusha kwa microwave nusu kikombe, ila sio lazima kutumilia siagi, unaweza pia kutumilia mafuta. Na tumeweka maziwa kikombe kimoja, halafu tunaweka mayai yetu mawili. Kama mayai yako yatakuwa madogo sana na hayana maji, basi unaweza ukatumilia matatu, lakini pia usizidishe zaidi ya matatu. Na kama utatumilia mafuta, basi sukari utaweka vijiko vitatu mpaka vitatu na nusu. Na tumemalizia ile arki yetu ya vannila, then tutachanganya, tuhakikishe kuwa kila kitu kimechanganyika vizuri kama hivyo mnaona. Alafu tutachanganya ule mchanganyiko wetu wa siagi, tutachanganya katika unga wetu kama hivyo mnavyoona nafanya. Unaweza ukatumilia mashine hand mixer, ama pia unaweza ukafanya kwa mchapo kama ninavyofanya mimi. Hakikisha unga wako unakuwa mwepesi na hauna mabuje mabuje hata kidogo. Ni chakula ambacho kiko very simple, ila ni kitamu na kinaliwa muda wowote, iwe mchana, jioni, dessert ama asubuhi, inategemea na mwenyewe unavyopenda. Kama mnavyoona hapo sasa tayari mchanganyiko wetu uko vizuri, umelainika. Ukifata vipimo mchanganyiko wako utakuwa hivyo, sio mwepesi sana lakini pia sio mzito sana. Baada ya mchanganyiko wako kuwa tayari, utawasha mashine yako ya waffles, then tutapakaza siagi ama unaweza ukapakaza mafuta kwa ajili ya kufanya isigandie chini, yani tunapoweka mchanganyiko wetu usije ukagandia chini. Kwa utafanya kama hivyo ambavyo nafanya mimi. Baada ya kumaliza kupakaza siagi yako ama mafuta yako, utachukua mchanganyiko wako kijiko kimoja na nusu mpaka viwili, usizidishe. Ukizidisha mchanganyiko wako, waffles zako na maanisha zitakuwa kubwa sana ama zitakuwa nene sana na hazitapendeza. Kwa jitahidi uweke kijiko kimoja ama kijiko kimoja na nusu kama hivyo ambavyo mnaona nafanya mimi. Then baada ya kuweka hakuna ulazima wa kuchanganya ama kupakaza. Ukishaifunga tu mashine yako kama hivyo, zitajitandawaza wenyewe vizuri. Utaacha kwa dakika 2 mpaka 3, inategemea ukali wa umeme sehemu ulokuwepo. Na kama mnavyoona, baada ya dakika 2 au 3 waffles zako zinakuwa tayari zimemaliza. Kama hivyo mnaona zimependeza nzuri, mashallah. Tutamalizia mchanganyiko wetu, na raha ya chakula hichi ni unatumia vifaa kiduchu lakini unapata waffles nyingi, na maanisha kuwa ni chakula ambacho kina baraka. Vikombe viwili tu lakini unaweza kutoa waffles chini ya 6 mpaka 7. Kama mnavyoona tayari hapo tumemaliza waffles zetu zote, na juu utapamba mwenyewe vile unavyopenda. Mie nimepambilia kwa chocolate na nimemwagilia fruti, ila sio lazima kupamba kwa chocolate ama kwa fruti. Unaweza ukala hivyo hivyo tu kwa chai ama kwa juisi. Watoto wanazipenda sana. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nami. Kama ni mpya kwenye chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Shukran, bye.